Katibu Mkuu wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO Daniel Edgar Mkinga ametangaza kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO Paul Joseph Kaheza akiwa mkoani Geita kwa kile alichodai ni vuguvugu la kupigania ajira za walimu Tanzania. Ameeleza kuwa alikamatwa na askari hao akiwa na silaha kali. Akizungumza na moja kati ya media hapa nchini Tanzania Jumatatu jioni, Mkinga amesema Joseph amekamatwa mchana na siku ya Jumatatu mkoani humo katika wakati ambao umoja huo umekubali mwaliko wa kukutana na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya mtumishi wa umma na utawala bora George Simbachawene kwa ajili ya majadiliano kuhusu ajira za walimu nchini. Askari hawa wameahidi kukamatwa viongozi wote wa NETO nchini, jambo ambalo tunalilani vikali, kwani sisi sio wahaini, ni watoto wa kimaskini. Tunaiomba serikali haki yetu ya ajira kutokana na ugumu wa maisha uliokithiri huku mtaani, ameeleza katibu mkuu huyo, huku akilaani na kuonyesha kusikitishwa kwa Joseph kunyimwa dhamana. Moja kati ya media imemtafuta Barnabas Daudi, ndugu wa Joseph mkazi wa kata ya Nyankumbu Geita mjini, ambaye ameeleza kuwa Joseph alikamatwa majira ya saa 9 mchana katika mazingira ya kutatanishi, kwani awali alimwacha dukani akiwa na mkewe, lakini aliporudi hakumkuta. Hata hivyo, baadaye gari isiyoonesha waliomo ndani ilifika dukani hapo na watu ambao hawakujitambulisha kama ni askari kutokana na kuonyesha vitambulisho wala kuvaa sare, wakiwa wamemshikilia Joseph kwa pingu mkononi. Daudi anaeleza kuwa miongoni mwa watu wale walio wapo alimfahamu kuwa ni askari, na alipoulizia kosa la nduguye hakuambiwa zaidi ya kuelezwa kuwa Joseph anapelekwa ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai RCO na kupewa mawasiliano ya mmoja wale watu ambaye gari hilo liliondoka na Barnabas akachukua hatua ya kwenda ofisi ya RCO ambako huko aliambiwa nduguye hayupo. Akafuatilia kituo kingine cha wilaya ambako hakumkuta, ndipo akawasiliana na askari wa namba aliyochukua ambaye alimsisitizia kuwa nduguye yupo kwa RCO akihojiwa. Barnabas alifika kwa RCO majira saa 11 jioni ambapo aliambiwa arudi saa 2 usiku. Aliporudi akakutana na nduguye ambaye aliambiwa sababu ya kukamatwa kwake ni kwa sehemu ya kundi la NETO.